Kwenye video yangu ya mwisho nikizungumzia masuala ya Kenya, nilisema hivi, Rais Ruto ndio rais anayechukiwa zaidi barani Afrika na raia wake kuliko rais yoyote sasa hivi, na anapendwa na wazungu kuliko marais wote barani Afrika. Wazungu wakiwa na project na mtu yoyote, awe rais, yaani mtu yoyote yule, wakishamaliza naye project huwa wanamchafua. Yaani nitumie neno la Kiingereza sema wanamdemonize, wanamfanya ni shetani. Njoo Kongo, marais wangapi waliwatumia na baada ya kuwatumia waliwafanya ni madikteta wabaya kabisa. Hata Idi Amin alitumika kutudestabilize East Africa yote. Baadaye magharibi walimfanya shetani mbaya kuwahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu wazungu ni mafia. Mafia anaga rais, anaga rafiki. Iko hivi, kuna makala imetengenezwa na BBC, shirika la utangazaji la Uingereza. BBC sio ya Afrika. BBC ni kituo cha habari cha walimwengu, wala sio cha Waingereza. Hilo neno British Broadcasting Corporation not real. BBC haiwahudumii Waingereza. Kazi ya BBC ni kuwapumbaza hata hao Waingereza. BBC ingekuwa inawaambia Waingereza ukweli, Uingereza ingebaki kuwa super power mpaka leo hii. But BBC ndio imechangia pia kudondoka kwa Uingereza katika kuwa super power because it kept lying to the British people themselves. Kwa hiyo maudhui makuu ya hiyo documentary au hiyo makala ni kuchafua idara ya usalama ya Kenya kwamba ni idara mbaya sana barani Afrika. Nataka niwaambie BBC sio Kenyan police tu, all African countries which are under Western control, polisi wake wana stress ya ajabu, na usifanye masiara na polisi wa Afrika ambao hao polisi nchi zao ziko chini ya mwavuli wa magharibi, yaani hizo nchi ziko kwenye unyonyaji. Let me use that word. Wana stress, ni binadamu. Mimi kwanza kabisa niwape watu mfumo wa utendaji wa polisi. Polisi haapi kumlinda raia katika muktadha wa raia, hapana. Polisi au mwanajeshi anaapa kulinda raia, kulinda nchi katika muktadha wa amiri jeshi mkuu wa majeshi wa nchi. Kwanza hilo raia uelewe. Polisi anaapa kukulinda wewe kwenye muktadha wa rais. Yaani wewe, let's say mimi raia wa Tanzania, polisi ameapa kunilinda sawa. Kama ninahatarisha usalama wa nchi, polisi ananifanyaje? Ananikula kichwa. What is my point kwenye hiyo documentary? Kwanza imemchafua Ruto to the maximum, yani imemzika Ruto katika safari yake ya kisiasa. BBC wamemfanya Ruto kuwa mmoja ya marais wabaya kabisa kuwahi kutokea katika historia ya Kenya. Kichwa cha habari cha hiyo makala kinasema bunge la damu, blood parliament. Blood parliament katika kipindi cha utawala wa nani? Wa William Samoei Ruto. Ruto, don't be so obedient to the white people bwana. Umekuwa too obedient. Angalia sasa walichokufanya wazungu. They've destroyed your legacy to the Kenyans. No.